Padri akauliza, kwa nini mwisho wa aya Mungu amesema wama massana min lughub, na hatukupata shida? Akamwambia, kwa sababu nyinyi Wakristo na Mayahudi mmesema Mungu alipoumba mbingu siku saba akapumzika ile siku ya saba, siku sita akaumba mpaka amechoka. Alipochoka kidogo akasema, ah, nimechoka, wacha nipumzike kidogo. Mungu akakwambieni wama massana min lughub ay ma ta'ibna hatta nastarih, hatukupata shida mpaka tuhitaji kupumzika. Mungu hapumziki kama mimi na wewe tunavyochoka. Wakristo sasa, hey, padri unauliza haya maswali na huyu au mwenzake huyu, si hatuna habari. Akaambia wama sab'atu allati la thamina laha, ni mambo yepi saba alikuwa hayana la nane lake? Akamwambia alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqa, Mungu ameumba mbingu saba tabaka tabaka. Wama thamaniyatu allati la tasi'a laha, ni yepi mambo manane ambayo hayana la tisa? Akamwambia wayahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin thamaniya, watabeba arshi ya Mola wako siku hiyo malaika safu nane au malaika wanane. Wama tisatu allati la ashira laha, ni yepi? Ma hiya almu'jizati tisa, kuna miujiza tisa, itaje ni miujiza gani? Akamwambia ni miujiza ya Musa. Akamwambia itaje. Akamwambia fimbo ya Musa ilikuwa ni miujiza, mkono wa Musa ulikuwa ni muujiza, alfalak, kupasua bahari kwa Musa ilikuwa ni miujiza. Anasema fa arsalna ilayhim at-tufana waljarada walqummala wadhafadia waddam. Hii mitano na hii minne ilikuwa ni miujiza, ni miujiza tisa. Ndio Mungu anasema tisa ayat, tulimpeleka Musa na tukampa miujiza tisa. Akamwambia wama hiya al-asharatu allati taqbalu ziyada, ni yepi mambo kumi ambayo yanakubali zawadi ya ziada? Akasema man jaa bilhasanati falahu ashru amthaliha, mwenye kufanya jambo moja anapata 10 mfano wake. Padri anauliza tu bado, na kila suala anaulizwa anajibiwa pale pale, sio nisubiri nitakujibu kesho, pale pale. Baadaye akamuuliza akhbirni an qabrin sara bisahibi, nipe habari, kuna kaburi lilitembea na mtu wake. Sasa anamuuliza mafumbo, lipo kaburi lilitembea na mtu yumo ndani? Kaburi gani lilitembea na mtu ndani? Sio kaburi. Akamwambia ni Nabii Yunus alipomezwa na papa au chewa, ikawa yule papa anazunguka naye kule katika bahari, anakwenda naye huku na huku na huku, Yunus ndani ananadi la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Ikawa ndo kaburi lile, kama mtu aliozikwa mule ndani anazunguka na mtu wake ndani. Faltaqamahu alhut wa huwa mulim. Akamwambia niambie, man humu alladhina sadaqu wa dakhalu an-nar, ni watu gani waliosema ukweli na wataingia motoni pamoja na kusema kweli kwao? Akamwambia nyinyi Mayahudi na Manasara. Akamwambia kwa nini? Akamwambia waqalat alyahudu laysat an-nasara ala shay waqalat an-nasara laysat alyahudu ala shay. Nyinyi mmewaambia Mayahudi hamna lolote la sawa, na Mayahudi akakwambieni nyinyi Manasara hamna lolote la sawa, na kweli nyote hamna ya sawa. Kwa hiyo mmesema ukweli, lakini mtaingia motoni mwisho wenu. Wanafunzi wanatikisa vichwa vyao. Waman alladhina kadhabu wadakhalu aljanna, na ni wepi waliosema uongo wakaingia peponi? Akaambia ikhwatu Yusuf, ni ndugu zake Nabii Yusuf. Jau abahum ishaan yabikun faqalu ya abana inna dhahabna nastabiqu wa tarakna Yusufa inda mata'ina faakalahu dhib. Ndugu zake Yusuf walimdanganya baba yao, wakamwambia ameliwa na mbwa mwitu. Akalahu dhib, kaliwa na mbwa mwitu mwanao, na kumbe hakuliwa na mbwa mwitu. Mwisho akhirul mataf akamwambia la tathriba alaykum alyawma yaghfiru Allahu lakum. Yusuf kawaombea na baba aliwaombea msamaha, Mungu atakusameheni, na mwenye kusamehewa na kuombewa na mtume atakubaliwa. Kwa hiyo hawamesamehewa makosa yao pamoja na yale walioyafanya. La tathriba alaykum Allah yaghfiru, la tathriba alaykum alyawma yaghfiru Allahu lakum, Mungu atakusameheni. Wamesema uongo, lakini Mwenyezi Mungu atawasamehe. Sasa tuambie, wama hiya shajara, huu mti ni mti aina gani? Mti huu Hadhihi shajara 12 ghusnan, kuna branchi 12 katika mti mmoja, lakini una matawi 12. Fi kulli ghusnin 30 waraqa, katika kila tawi moja kuna majani 30. Fi kulli waraqatin 5 thamarat, katika kila jani moja kuna matunda matano. Thalathatun fi dhilli wa ithnani fi shams, matunda matano, matatu yako katika kiza, yani yako katika kivuli na mawili yako katika jua. Tuambie ni mti aina gani huo? Abu Yazid akasema huo mti unaosema ni mwaka. Hadhihi shajara hiya sana, huu mti ni mwaka. Anasema fi hadhihi shajara 30 ghusnan, katika mti kuna matawi 12, maana yake katika mwaka kuna miezi 12. Fi kulli ghusnin 30 waraqa, katika kila tawi moja kuna majani 30, maana yake katika kila mwezi mmoja kuna siku 30. Fi kulli ghusnin 5 thamarat, fi kulli waraqa, katika kila jani moja kuna matunda matano, maana yake katika kila siku moja kuna sala tano. Thalathatun fi dhill, matunda matatu yako katika kivuli, maanake sala tatu ziko katika kiza, asubuhi na magharibi na isha. Wathnani fi shamsi, na matunda mawili yako juani, maanake sala mbili ziko katika jua, alasiri na dhuhuri. Akamwambia umemaliza maswali yako? Akamwambia nimemaliza. Akamwambia basi na mimi nikuulize swali, lakini mimi sikuulizi maswali yote hayo uliouliza kama wewe, mimi nitakuuliza swala moja tu. Akasema isal ma badalak, uliza. Akaambia ma miftahul janna, nieleze kila kitu kina ufunguo wake, ni upi ufunguo wa peponi? Ufunguo kuingia paradise ni upi? Baba akatizama kulia na kushoto, wanafunzi wakaanza kushikwa na haya. Ikabidi sasa wakamgeukia pasta wao wakamuuliza, ya abana atasaluhu kulla alasilata fayujibuk wayasaluka sualan wahidan fatajaz an alijaba, hivi ndio kiongozi wetu wewe? Au umeuliza maswali yote haya, yeye kakujibu tena haraka haraka hapo kwa hapo na kakupa na dalili. Wewe anakuuliza suala moja tu unashindwa kujibu. Ama kweli umetutia aibu. Na nani atakubali hivyo? Mwalimu aibishwe mbele ya wanafunzi wake? Na akawaambia, wallahi ana a'lamu al-ijabata kama, mimi ninajua kujibu. Suala aliloniuliza ni suala nyeti mno na ni very dangerous question, hatari. Hapo nikijibu hapo simpati mtu, ili kanisa lote hili simpati hata mmoja. Ni mtego huo kanitega. Mimi najua hasa suala aloniuliza jibu lake ni kadhaa, walakini akhafu alaikum, na kuogopeni nyie, na mkate wangu utaingia mchanga, kitumbua changu. Ndo yule aloakhirisha kusilimu mara 17, kazi itakuwa hamna tena. Akamwambia ajibu wa nahnu waraak, usijali, jibu, sisi tuko nyuma yako, tuko pamoja nawe. Kweli? Kumbe kweli. Kaambia basi, miftahul jannati la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ufunguo wa peponi, hatoingia mtu peponi mpaka utumie ufunguo huo ambao ni kilma cha la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Mbona sisi tunafundishwa mafunzo yasiyokuwa hayo? Hata siku moja hujatuambia habari hiyo. Kila siku unatuambia kuna pepo, tunataka tutakwenda peponi, lakini hutuambii kama ufunguo wake ni huu, chukueni. Tutakwendaje kuingia peponi bila ufunguo huo sisi? Wanafunzi pale pale wakasema kwa sauti kubwa, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kwa hiyo wakisilimu wote kwa kilima hicho tu. Padri akabakia, nimekwambieni mie, si nimekwambieni.
Sasa mmeshamfuata huyu, mimi nina nani? Akamwambia kila siku natudanganya tu hapa. Baba yetu ulo mbinguni, sijui tupe mkate wetu tule basi, alafu moto ubakie pale pale. Hakuna. Sasa hivi sisi tunamfuata huyu mtu. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Anasema fahuwilat dira ila masjidin yu'badu fihi Allah. Ule msikiti, ile kanisa likabadilishwa ikawa msikiti, watu wanamwabudu Mwenyezi Mungu pale. Kwa nini yametokea hayo yote? Na huyu mtu kama alikuwa anajua nitakwenda kuulizwa nini, sharaha Allahu sadrahu, kakunjuliwa kifua chake na Qur'ani ikawa imejaa, imemfahamisha hayo yote, na takriban masuala yote yamo katika Qur'anul Karim, kuanzia jambo la kwanza mpaka la 10, na mambo yote. Tuwasomeshe watoto Qur'an, tuwasomeshe wake zetu Qur'an, tuwasomeshe wanawake na akina mama Qur'an. Mungu abariki wale waalimu wa chuoni wanaokuwa na halakati za kuwahifadhisha watoto Qur'an. Mungu ndo atawalipa wao. Tunajua walimu kwamba hali zenu ni ngumu mno. Wallahi, ukienda katika madaris machozi yatakutoka mwalimu akikwambia analipwa kiasi gani kwa ajili ya kumhifadhisha mtoto wako Qur'an. Utalia wewe kusikia pesa anazolipwa mwalimu wa chuoni wa madrasa, thamani anayolipwa, analipwa kiwango gani cha mshahara mpaka anasomesha maneno ya Mungu. Wewe itizame tu ile juzu ambayo anaibeba mtoto kwa ajili ya kwenda kuhifadhi Qur'ani katika katiba au katika chuo. Anakwenda madrasa, juzu imechanika chanika, kimetiwa katika mfuko wa rambo kijuzuu, mfuko ule ule wa rambo kule nyumbani ulikuwa umetiwa maandazi na mama, ndo ule ule uliobebiwa vitumbua, mchafu, ikitolewa juzuu ina harufu ya maandazi. Maneno ya Mungu yale. Tizama vitabu vya skuli vya sayansi mnavyofundishwa, ilikuwaje mpaka Vasco da Gama amefika Unguja. Kisha unatupa mara nyingine history ya uongo. Vasco da Gama si tunavyojua katika historia ya Kiislamu hakuja isipokuwa kwa ajili ya kuja kuufunga kamba Uislamu katika koo yake na kuumaliza. Na hiyo ndo report, hiyo ndo report alokwenda kuipeleka huko. Alipofika akasema Uislamu ni kama mtu ambaye nishamtia kamba katika shingo yake, sasa nimekuachieni nyie muvurute tu. Kaja mpaka hapa katika Afrika hii, amezunguka kote, amezunguka na pwani yote, ulikuwa ndo ukanda huu wa Uislamu tuliopatikana, amepita Vasco da Gama. Hawa ni watu ambao malengo yao yalikuwa ni maarufu. Ukienda kule shule na kufundisha historia za uongo ambazo ukweli ni mchache, na sisi tunaamini tu kila tunachoambiwa, tunaamini. Lakini sisi tuna history zetu na tuna karama na tuna mambo ambayo tumefundishwa tunayajua. Sisi tunajua vizuri kwamba Vasco da Gama hakuwa isipokuwa ni mmoja katika mubashirini, yani watu ambao ni wamishonari kwa ajili ya kuja kuleta umishonari katika ardhi ambazo kuna Waislamu, na walilifanya hilo. Lakini walillahi alhamdu, mpaka leo Uislamu bado unang'ara katika visiwa hivi, na mpaka leo mikakati hiyo ipo bado. Mpaka sasa watu wakiona Unguja bado unaambiwa 99.9009% ni Waislamu. Bado wasiokuwa Waislamu na maadui ya Kiislamu, hili linawafanya wanaumia katika nyoyo zao. Sasa hivi watu wengi sana wanapelekwa kusoma Uislamu ambao sio Waislamu, kwa lengo sio la kuja kufundisha Uislamu, kuja kuvuruga Uislamu. Hiyo ndo fikra ya pekee ambayo leo inafanya kazi kwa watu wasiokuwa Waislamu na maadui wa Kiislamu, kwamba mkitaka kuuweza Uislamu msiwaite watu katika Ukristo, katika Unasara, nendeni mkausome Uislamu wao. Katika aya za Qur'ani kuna aya zinaitwa mutashabihat, kuna aya ambazo kwamba zinaitwa zinafanana fanana, kuna qat'iyya thubut, kuna zanniya thubut, na hizo ni aya ki qat'iyya thubut ni aya chache tu katika Qur'an, na huo ndo Uislamu wote na ndio amri na makatazo. Kuna zanniya thubut na kuna mutashabihat. Kwa hiyo Wakristo au Mayahudi wanazisoma hizi aya, kisha lengo lao ni tashkiki almuslimin, Ni kuwatia shaka Waislamu katika aya hizo za Qur'an. Mbona Mungu wenu hapa kasema hivi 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 hivi? Sasa wale Waislamu ambao hawataki kuisoma Qur'ani ndio wao wanachukuliwa kama machungwa au mapera, wanatiwa kikapuni, wanapelekwa kwenda sambamba na fikra zao hizo. Hawako katika Uislamu wala hawako katika, hawajulikani wako katika dini gani, kwa sababu wako mbali na Qur'an. Wewe mzazi, ikiwa mtoto wako anasoma katika chuo, kitilie nguvu chuo kile kwa kumpa support huyu mwalimu. Hawa walimu wa madrasa hawa wanaosomesha watoto hawa, tuwape matajiri, tuwafadhili, tuwajengee vyuo, tuwajengee misingi imara ya dunia yao, wapate kusomesha vizuri. Imam Shabi anasema siku moja amekaa darasani anadarsisha, amekuja kijakazi wake wa nyumbani, mfanyikazi wake, maid wake, amekuja nyumbani msikitini, amemfuata mpaka msikitini, katumwa na mkewe nyumbani, yuko msikitini anatoa darasa, mara namuona maid wake amefika, anamwambia ya sayyidi, e bwana wangu, kabla hujaanza kusomesha, inna sayyidati taqul laqad nafada ad-daqiq min albayt, mkeo ambaye ndo bosi wangu nyumbani anasema unga umekwisha. Kabla hujaanza kusomesha ulijue mapema hilo, sio ukafika nyumbani ukakuta hakuna kitu ukapiga kelele. Shabi akasema wallahi laqad ansaitini mas'alatan kuntu a'dadtuha lihaula, umeshafuta umenisahaulisha masala zaidi ya 70 nilikuwa nimeandaa kwa ajili ya kuwapa hawa wanafunzi wangu, yote yameruka yote. Kwa nini? Kaambiwa bwana, unga hamna nyumbani, somesha hapo, lakini ukitoka hapo hivi hakuna kitu. Sasa Imam Shabi anasema masala 70, alafu nyinyi mnataka mtoto wako ahifadhi Qur'an, mwalimu mshahara wake ukimpelekea shilingi 100 ya Alhamisi, ile pesa ya Alhamisi ambayo leo imepanda, ikiwa imepanda mpaka 500. Walimu wenu wanapenda pesa sana hao. Unafikiri huyu mwanao atakuja lini kujua kuhifadhi Qur'an? Mwache ahifadhi hizo hizo, kuku kapanda baskeli, sijui bata kavaa nini, mwache hizo hizo ndo zitamfaa, kwa sababu wewe hutaki kuitilia nguvu ile Qur'an. Utakuwa nani wewe bila ya Qur'an? Wahifadhishe watoto Qur'an, na mali inahitajika katika msukumo katika jamii hizi za Qur'ani, tuwajalie kitu katika mambo hayo, wapate kupanda, wafanye shughuli zao vizuri. Sabil ilmi wal mali yabni nnasu mulkahum lam yubna almulku ala aljahli wal iqlali. Kwa elimu na mali ndo watu wanaweza kujenga ufalme wao. Ufalme haujengwi na ufukara, ufalme haujengwi na ujinga. Watu wanajenga kwa pesa walizokuwa nazo na kwa elimu walizokuwa nazo, na lazima tuwasaidie watu wa Qur'an kwa ajili ya kuipeleka Qur'ani mbele. Umma we ummatun qari'a. We baba, leo huoni fakhri kuona mwanao anahifadhi Qur'an juzu 30? Huoni fakhri kuona maneno ya Mungu yamejaa katika kifua chake, kichwa chake, anasoma ala dhahri alghaib? Huna fakhri hiyo? Leo baba wengine hata alifu hawajui, lakini alhamdulillah wameona umuhimu wa Qur'ani. Leo watoto wao ni mahufadhi alquran. Basi itafichika ile kwamba we hujui kitu kwa sababu ya mwanao tu. Mwanawe mashaallah amehifadhi msahafu mzima, itaonekana kama na wewe umehifadhi msahafu mzima, kumbe hamna chochote. Kama ile mtoto alikuwa mwanachuoni pale mtaani na babake alikuwa jahil murakkab, mtoto alimul allama. Watu wakasema ikiwa mtoto ana ilmu kama hii, je, baba ilmu yake itakuwaje? Bila shaka mtoto ni kama mto, baba ni kama bahari. Wakawa wanazungumza hilo. Siku moja yule mtoto akasikia zile habari. Sasa akataka kumjenga babake, akamwambia baba, watu wanazungumza sana kuhusu wewe, hawajui kama wewe ni jahil murakkab, hujui kitu, kwa sababu yangu mimi wanaona wewe umesoma. Basi angalau leo njoo katika darsa, mimi natafsiri suratu Yusuf. Ikifika katika sehemu nitajisahaulisha makusudi, alafu wewe utanibutua, utanikumbusha ile aya, nitajifanya kama nimesahau. Wewe ukinikumbusha hapo utakuwa ushapanda chati, watu wote watajua kwamba wewe unajua kuliko mimi. Baba akasema la, akamwambia basi twende msikitini. Baada al-maghribi, ile darsa yake ya tafsiri siku hiyo alikuwa amefika Ya abana inna dhahabna nastabiqu wa tarakna yusufa inda mata'ina faakalahu dhib. Sasa nasema mimi nikifika faakalahu nitajifanya nimesahau, nitakosea hapo, nitajikosesha maksudi, alafu utanikumbusha faakalahu dhib. Watu tuna leo kaingia mwenyewe jigogo lenyewe baba. Kaambia sawa mwanangu, twende darsa pale, tayari watu wamekusanyika. Leo tuko wapi? Nimesoma kwa leo tuko fungueni, nimefungua. Bismillahir Rahmanir Rahim. Akaisoma ile aya, inna dhahabna nastabiqu wa tarakna yusufa inda mata'ina faakalahu. Akajisahaulisha, kafanya kama amesahau. Faakalahu, baba basi unganisha hapo baba, na yeye kumbe baba amesahau. Na bora angesahau moja kwa moja, lakini katamka kilma kingine mbali na ile Qur'an. Akasema faakalahu namiru. Namiru manake tiger. Sasa pale Qur'an sema faakalahu dhiib. Sasa baba kaambiwa hii kilma faakalahu dhiib, akaliwa na mbwa mwitu. Sasa wewe nitasahau kilma dhiib, wewe utanikumbusha faakalahu dhiib. Sasa natafuta ule mnyama alionambia mwanangu, mnyama gani? Faakalahu namiru, ameliwa na tiger. Watu wakasema kumbe baba hajui. Aibu yote ameipata siku ile. Siku zote sisi tunafikiria wewe umesoma kwake, kumbe ndo baba hajui chochote. Usipate aibu na wewe kama hiyo. Soma wewe kwanza, alafu msomeshe na mwanao, na huyo mwanao pia mwambie akusomeshe, na Qur'ani itakunyanyua, na mtu atapata daraja katika pepo kulingana na hifdhi ya aya za Qur'ani alizozihifadhi. Kila akisoma aya anapanda katika daraja za peponi. Daraja yake ya mwisho ni akhir ayatin allati hafidhaha, akhir aya ambayo amehifadhi ndo nini daraja yake ya mwisho. Kwa hiyo zayyinu alqur'ana bibuyutikum wa biaswatikum wa bihayatikum, tuyapambe maisha yetu kwa Qur'an, tuyapambe majumba yetu kwa Qur'an, tuwapambe watoto wetu kwa Qur'an, na tuzipambe sauti zetu kwa Qur'an. Mwenyezi Mungu atujalie min ahli alqur'ani haqqan. Allahumma inna natawajjahu ilaik fi hadhihi as-sa'ati wa la'allaha sa'ata al-ijabah an tuyassira alayna umurana umura ad-dunya wal akhirah waqdi jami'a hajatina. Allahumma astur awratina wa amin rawatina waghfir dhunubana wa tawalla umurana wa hassin khalasana wa fukk asrana wa ballighna mimma yurdika amalana. Ikhtim lana bil baqiyati as-salihati a'marana. Rabbana arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-haqqa haqqan warzuqna ربنا أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه برحمتك يا أرحم الراحمين. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله. والسلام عليكم.